Wa FGA TV, leo ni siku ya shamra shamra kweli hapa katika viwanja vya Fountain Gate Dodoma. Kwa kweli ni siku ya kipekee sana ukizingatia kwamba tumeenda kuudhihirishia umma wote wa Tanzania na Dodoma kwamba sisi ni shule ambayo inapaswa kuangaliwa kwa jicho la tofauti kabisa. Tunafanya vizuri kwenye michezo, lakini tunafanya vizuri katika masuala ya taaluma. Sasa mbele yangu naye hapa mkurugenzi wa shule hizi za Fountain Gate Academy pia mama yetu Lupi Makau, nataka tusikie machache kutoka kwake. Kwanza lazima tufahamu kwamba ni nini siri ya mafanikio. Mama, karibu sana FGA TV. Kwanza hongera sana. Hongereni sana na tunaona haya ni matunda ya kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Ya, sasa mama, tulitaka kufahamu kwanza kabisa nini siri ya mafanikio, kwa sababu imeonekana kwamba mwaka jana mlishtua umma kutokana na kile kidogo ambacho mlikipata, lakini mwaka huu mmepata kikubwa zaidi.
Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye aliyesababisha jambo hili kubwa kuliko tusingeweza. Lakini kwa upande wa nini kimesababisha, nafikiri kama unatambua Fountain Gate si wageni katika nyanja hizi. Tumekuwepo muda mrefu, tumekuwa tukifanya vizuri, na siri ni kwamba ubora wa walimu wetu ni mkubwa na jitihada ambazo wanazitoa ni kubwa. Nafikiri hata nyie mnapokuja hapa mahala hapa mara nyingi kuanzia asubuhi mpaka usiku wako mahala hapa. Kwa hiyo wako bega kwa bega madarasani, lakini pia wako bega kwa bega wakati wa kusomea. Kwa hiyo wamejipanga, wana ushirikiano, kwa sababu teamwork ni msingi na ndicho kinachofanyika mahala hapa. Kwa hiyo ukijipanga mkafanya kwa ushirikiano lazima upate vizuri. Lakini pia usisahau kabisa, sisi tunasema ni the fountain of knowledge, wisdom and talents. Vitu hivi vitatu ukivitumia ipasavyo lazima vikupe matunda. Na Dodoma wanatufahamu. Tukiwa kwenye talents wanatuona, tukiwa kwenye mambo ya wisdom tupo, kwenye knowledge ndio kama hivi watoto matokeo yalivyo.
Ya, hii imejidhihirisha. Fountain Gate imesaidia sana mkoa wa Dodoma katika masuala ya UMISETA, UMITASHUMTA, na vijana waliocheza pengine ni hawa hawa ambao wameenda kufanya vizuri katika masuala haya ya kitaaluma. Namba moja kimkoa inatafsiri nini kwa Fountain Gate na washindani wake pengine Dodoma na Tanzania?
Wajiandae, sisi hichi kitu si cha mara ya kwanza, nafikiri mnatufahamu. Tulipokuja walituona waliweka vizuri. Wajiandae kwamba namba moja ni kwa Fountain Gate, wao watasubiri.
Namba moja ni kwa Fountain Gate, wao watasubiri. Kauli ya kishujaa kabisa hii, na pengine tuendelee kuyaona yale mazuri ambayo wametuandalia hapa kama Fountain Gate. Kwanza nikupongeze sana, na hizi pongezi zetu zifike kwa wote wana Fountain Gate, lakini zaidi ya yote useme kwamba sasa ile namba imepata mwenyewe kama ambavyo mama ametuhakikishia hapa. La mwisho kwa wazazi,
Tuwashukuru wazazi kwa sababu kama nilivyosema, hatuwezi kufanya peke yetu. Ushirikiano uliokuwepo kwa walimu ulienda mpaka kwa wazazi, kwa sababu hiyo ni kama triangle, kwamba mzazi akishiriki, mtoto akishiriki pasavyo, mwalimu akishiriki, matokeo lazima ipatikane. Tunawashukuru sana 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 kwa ushirikiano ambao wameutoa, kwa sababu walituruhusu kukaa na watoto mpaka usiku. Kiukweli hao ni watoto wadogo, lakini waliamini kwamba wanaandaliwa, na nafikiri hata wao walipo wanafurahi. Tuendelee kushirikiana, tunapohitaji ushirikiano hata kwa watoto hao wengine, basi wasisite, tunahitaji tuwaandae kwa ajili ya baadaye. Asante sana.
kuna kitu cha tofauti tumekiona Fountain kwa kumalizia. Kabla ya kuelekea kwenye mitihani kulikuwa na maombi pengine. Ni nini imani yenu katika masuala haya?
Ni shule ambayo inapokea dini zote. Tunaamini sisi kwamba pasipo kumtanguliza Mungu hatuwezi kufanya kitu chochote. Unaweza ukafanya jitihada, pasipo Mungu huwezi kufika. Kwa hiyo upande wa maombi tunayo kila tunapoingia kwenye mtihani, lakini hata bila mitihani pia tunao watumishi wa kiroho ambao pia wanapalea mahala hapa. Kwa hiyo tunaamini juu ya Mungu kwamba tumtangulize, sisi tufuate nyuma yake, kila kitu kitaweza kufanikiwa.
Mama, shukrani sana. Shukrani sana na hongera sana.
Asante, asante, asante sana.
Basi tulikuwa na Mama Lupi Makau ambaye alikuwa anaonyesha furaha yake na namna gani amepokea matokeo haya ya darasa la saba. Pengine kama haufahamu na kujuza kwamba ndio shule nambari moja katika mkoa wa Dodoma, na dhumuni letu pengine ni kuwa nambari moja kitaifa.
Amina.
Amina kubwa, asante sana.